Ambayo Mungu aliachilia kwa nguvu ya msalaba. Kuna nguvu ambayo Mungu alikuwa anaiachilia pale msalabani ije katika ulimwengu huu wa sasa ambao tuko nao leo. Na leo nitakueleza mambo matatu tu ambayo ni viashiria vya nguvu ya msalaba. Wenda unasikia tu habari za Yesu, na kuna wengine wamekuja kwa Yesu, wamemwamini Yesu kwa sababu zao fulani fulani, na kwa sababu wamekaa hawajakutana naye, wamemwacha Yesu kwa sababu fulani fulani zao, sababu zao maalum walizokuwa nazo hawajazipata au wamezipata, lakini wakamwacha. Baada ya kumwacha wakaanza kuzihaki. Sikiliza, Yesu ukikutana naye, Yesu akifika kwenye maisha ya kwako, waga anaachilia badiliko. Maana maandiko yanasema onjeni muone wema wa Bwana. Wema wa Bwana ukiuonja, hakuna mtu aliyeonja wema wa Bwana alafu akachomoka. Kila aliyeonja wema wa Bwana hakuwahi toka kwa Bwana mwenye wema wake. Na wema wa Bwana ni Yesu huyo wa msalaba ambaye nimeleta habari zake jioni ya leo. Na leo nitakufunulia mambo makuu matatu. Kwa nini Yesu aliteswa msalabani? Kwa nini Yesu ilibidi auawe msalabani? Kwa nini hakufa tu kwa panga? Kwa nini watu hawakupiga mawe mpaka akafa? Kwa nini alikufa msalabani? Leo nitakueleza kwa nini Yesu alikufa msalabani. Leo nitakueleza kwa nini Mungu aliruhusu Yesu agongelewe msalabani. Kuna maana gani Yesu kugongelewa msalabani? Kuna maana gani Yesu kufia msalabani? Iko maana ambayo Mungu alikusudia, ndio maana akaruhusu Yesu afie msalabani.
Amen.
Na nitafungua maandiko kwa sababu hapa mahali sijaleta maneno yangu, nimeleta maneno ya Bwana. Nitakupitisha kwenye maandiko kidogo kidogo, kidogo kidogo, alafu kuna kitu Mungu atakuwa anasema na wewe hapo ulipo. Biblia kitabu kile cha Isaya 53 maandiko yanasema. Isaya 53 maandiko yanasema kuanzia mstari wa kwanza ule anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa, anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na twamuona hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani aliyasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana Alidhiki, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake utaishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi. Usichoke kusikiliza maneno ya Bwana. Maneno ya Bwana ni matamu kama nini, waga hatuchoke kuyasikiliza. 5 mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. 14 Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nao iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Mstari wa 17 anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kukosa mtu mmoja, kama asema basi tena kama kwa kosa moja watu walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Aha, nitakufungulia maandiko tena, nitakusomea alafu nije nikufafanulie vizuri. Ewala. Wakorinto ule wa pili, sura ile ya 5 na mstari wake ule wa 18 anasema, lakini vyote pia vyatokana, anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Haleluya, watu wa Mungu. Aha, nimesema maneno ya Mungu hayo marefu kabisa. Kama ulikuwa unasikiliza vizuri, sasa nitakufafanulia vizuri haya maneno ambayo nimeyasoma hapa mahali. Nitakueleza kwa undani kabisa haya maandiko ambayo nimekusomea kwa urefu kabisa. Hapa maandiko yanasema katika ile Isaya 53, naanza kusema, nani atakaye sadiki habari hizi ambazo tumezileta? Nani ambaye atasadiki habari hizi ambazo tumezileta kwenye mji wa Mgololo? Nani ambaye atasadiki? Nani ambaye tusadiki hapa mahali jioni leo kwa habari hizi ambazo tumezileta za Yesu? Nani ambaye atasadiki ndani ya moyo wake hizi habari ambazo nimezileta kwako jioni leo? Swali linaulizwa, nani atakaye sadiki? Je, wewe utasadiki ama utapuuza? Moyo wako unajua utasadiki ama utapuuza. Lakini shauri la Bwana ani heri usadiki habari hizi, heri usadiki maneno ya Bwana, maana maneno ya Bwana ndio yenye uzima kutia roho kwenye roho za watu. Yakiingia kwenye roho za watu wage yanaachilia uzima. Sasa maandiko yanasema hapo, Yesu aliyekuwa anatabiriwa kwenye kitabu cha Isaya, maandiko yanamzungumzia, alikuja duniani akaja.
Kwa ajili ya makosa yetu, akaja kwa ajili ya aibu zetu, akaja kwa ajili ya maovu yetu. Maandiko yanasema alichubuliwa pale msalabani kwa ajili ya maovu yetu. Nimekwambia leo, nitakwambia mambo makuu matatu. Kwa nini Yesu ameteswa msalabani? Kwa nini Mungu aliruhusu Yesu afe msalabani? Kulikuwa na siri gani pale msalabani? Sasa nakupa siri ya kwanza. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Kwa nini Yesu aliteswa msalabani? Nakupa hii siri ya kwanza ujue. Siri ya kwanza ni hii. Yesu aliteswa msalabani kwa sababu alibeba aibu zetu. Alikuwa anabeba aibu zetu pale msalabani. Yesu alikubali kufa, alikubali kuteswa, alikubali kuaibishwa ili abebe aibu zetu ambazo tulikuwa tunazo kwa sababu ya matendo yetu mabovu, kwa sababu ya mwenendo wetu, kwa sababu ya dhambi tuliingia kwenye aibu, kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo tuliyafanya yaliyotupelekea kupata aibu. Yesu alipokuja akakubali kuongelewa pale msalabani ili achukue aibu zetu, achukue fedha zetu, achukue maovu yetu. Ndio maana pale Golgotha wale Wayahudi walikuwa wakishikilia nyundo na misumari, wakitandika kwenye mikono, wakipiga miguuni, wakiona ni salama, wakiona ni sawa. Lakini nikwambie siri hii, pale msalabani Yesu anagongelewa misumari, alikuwa anabeba aibu zetu, alikuwa anabeba maovu yetu, alikuwa anabeba matendo yale mabovu ambayo tumeishi kwa muda mrefu.
Amen. Amen.
Kuna aibu wanadamu wanaingia kwa kutaka wenyewe. Kuna aibu umeingia kwa kutaka mwenyewe. Kuna aibu watu zimewakuta kwa sababu wamependa wenyewe, na saa nyingine si kwa kupenda kwao, bali ni kwa sababu ndani yao Yesu hayuko, ni kwa sababu ndani yao Yesu hayupo. Wengine wamekutana aibu, wamekamatwa na wake za watu wakapata aibu. Wengine wamelewa hovyo huko mitaani wakapata aibu, na kuna wengine wanakunywa wanalewa, na wakilewa wanashindwa kuzuia hisia zao. Wanajiona wao ni miamba, wanajiona wao wanaweza. Kuanzisha ugomvi kwake sio tatizo, ni kwa sababu ya dhambi inayokaa ndani, ni kwa sababu Yesu hayuko moyoni. Na wakati mwingine, sikia nikwambie, unaweza ukajiona mwanaume kuanzisha ugomvi ni sawa, lakini nataka nikwambie neno moja jioni leo. Kila mwanaume mwenye akili timamu huwa anafanya uchunguzi kabla hajachukua maamuzi. Na kuna wengine miongoni mwenu, ukipata una mauzi, mwanaume anahuzunika, mwanaume anakasirika mpaka mwili unatetemeka, unatetemeka mwili kwa sababu ya hasira. Nataka nikwambie jambo moja hili, mwanaume wa kweli, sikiliza, hawezi tetemeka kwa sababu ya hasira, hawezi tetemeka kwa sababu ya hasira.
Amen. Amen.
Hasira zikikamata mtu anatetemeka mpaka mishipi inapanda, anatamani kupigana. Sikiliza, ni matendo ya uovu yaliyo ndani ya mtu yanampa kushindwa kujizuia. Hasira haiwezi kujizuia.
Amen.
Ugomvi haiwezi kujizuia. Uzinzi haiwezi kujizuia.
Amen.
Ulevi haiwezi kujizuia kwa sababu ya uovu ulio ndani ya moyo wake, kwa sababu ya matendo mabovu ndani yake. Lakini Yesu pale msalabani alikubali mwanaume kupigwa, alikubali mwanaume kuaibishwa. Tena maandiko yanasema alisulubiwa akiwa uchi wa mnyama.
Amen.
Mwanaume wanaume alivuliwa nguo zote, akawa kama alivyozaliwa, akibeba aibu zetu, asiyekuwa na dhambi, asiyekuwa na maovu, asiyekuwa na makosa, asiyekuwa na matendo ya aibu, akakubali aibu, akubali abebe aibu ili atupe sisi heshima.
Amen. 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 Amen.
Akubali abebe aibu, atupe heshima kwa njia ya kumwamini Yesu, anatupa heshima.
Amen. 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 Amen.
Nataka nikwambie, kuna saa unaangalia zile video zako zile za picha ya Yesu ile, wanamuonesha pale Yesu kwenye TV yako, wanamuonesha amemvua lile kanzu lake, alafu hapa na kinguo kidogo kile amefunika utu wake ule. Nataka nikwambie, Yesu pale msalabani alipokuwa anagongelewa hakuwa na nguo yoyote ile, alikuwa uchi wa mnyama, alikuwa kama alivyozaliwa. Alibeba aibu, alibeba fedheha, alibeba matusi. Wasioelewa wakamtemea na mate.
Elewa, wakawa na zihaki, wanasema kama uliweza kufufua wafu, hebu jitoe hapo msalabani na wewe. Yesu aliwaangalia tu, maana alikuwa anajua nabeba aibu kwa ajili yenu, nabeba aibu kwa ajili yenu, nabeba fedheha hizi kwa ajili yenu. Na wewe mtu wa Mungu unasikia sauti hii, Yesu alibeba aibu kwa ajili yako, Yesu alibeba aibu kwa ajili yako.
Amen.
Kwa njia ya kumwamini yeye anakupa heshima.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana Mungu akaruhusu Yesu pale msalabani auliwe, maana alijua akipigwa mawe mpaka akafa hataweza kubeba aibu za watu. Alijua kabisa ye Mungu, huyo Yesu akiuliwa tofauti na msalabani, hawezi kuleta heshima kwa watu, maana yeye alikuwa na heshima zake, alikuwa ni mkamilifu, alikuwa hana matendo maovu, lakini akabeba maovu yetu, akabeba aibu zetu.
Amen.
Maandiko yanasema alichubuliwa kwa sababu ya makosa yetu, aliuziwa kwa sababu ya aibu zetu, alibeba fedheha zetu, alibeba maovu yetu.
Amen. Amen.
Na kwa njia ya kumwamini yeye anaachilia usafi wa moyo na anakupa heshima.
Amen. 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 Yes.
Hapo kipindi cha maandiko yanasema haya, Biblia inaandikwa. Hicho kipindi Yesu yuko hapo duniani, kile kipindi cha Wayahudi, mtu kugongelewa msalabani ndiko kilikuwa kifo cha aibu na fedheha kubwa. Kifo cha kugongelewa mtu msalabani ndio kilikuwa kifo cha aibu na fedheha kubwa. Lakini Yesu mwanaume alikubali fedheha, alikubali aibu, alikubali huzuni, alikubali mateso yote. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ulimwengu. Alikubali maovu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu. Maana aliona watu hawana uwezo wa kuacha matendo yao mabaya, aliona hawana uwezo wa kuacha dhambi zao, aliona hawana uwezo wa kuacha dhambi, aliona hawana uwezo wa kujisafisha, aliona hawana uwezo wa kutokana na aibu, aliona hawana uwezo wa kujipa heshima wenyewe.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana akakubali aibu, akubali aibu ili kwa njia wewe kumwamini atoe heshima.
Amen. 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 Yes.
Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Kwa nini Mungu aliruhusu Yesu afe msalabani? Nimekuambia sababu ya kwanza ni ile abebe aibu zetu, ili aibishwe yeye, aibishwe Yesu, ili sisi tupate heshima. Yeye aibishwe ili sisi tupate heshima. Hata kama wanadamu wamekudharau na kukupuuza kwa namna gani, kwa njia ya kumwamini Yesu anarejesha heshima, anarejesha heshima, anarejesha heshima.
Amen. Amen. Amen.
Alafu sikia nikwambie, watu waga tunaamini katika badiliko, huwa tuamini katika ubaya, tunaamini katika badiliko, ya kwamba ubaya unaweza ukageuka kuwa wema, ya kwamba ubaya unaweza ukageuka kuwa mzuri.
Amen. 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 Amen.
Hata kama watu walikuona mbaya leo, hauna thamani leo, kwa njia ya kumwamini Yesu unaweza ukageuzwa ukawa mtu mzuri.
Amen. Amen. Amen.
Walikuona mlevi leo, wakupa aibu kwa sababu ya ulevi wako, wakupa aibu kwa sababu ya umalaya wako, wakuona una thamani kwa sababu ya ukahaba wako, wakuona una thamani kwa sababu ya ugomvi wako, wakuona una thamani kwa sababu ya matendo mabaya.
Amen. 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 Amen.
Kwa njia ya kumwamini Yesu anabadilisha.
Amen. Amen.
Ulikuwa muovu, anakubadilisha ukimwamini, anakugeuza upande wa pili, unakuwa mtu mzuri na mtu mwenye heshima.
Amen. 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 Yes.
Jambo la pili, kwa nini Yesu alikufa msalabani?
Nachukua hiyo. Ndio. Ndio.
Jambo la pili, nimekwambia tunaweka mambo matatu. Yako mambo matatu, nitakwambia yote. Jambo la pili, kwa nini Yesu alikufa pale msalabani? Kwa nini Mungu aliruhusu Yesu asiyekuwa na makosa? Aliruhusu Yesu asiyekuwa na maovu, aliruhusu Yesu asiyekuwa na dhambi ateswe pale msalabani. Jambo la pili, aliruhusu ateswe msalabani kwa sababu achukue dhambi zetu, achukue dhambi zetu. Nasikiliza nikwambie, naposema dhambi sizungumzii matendo ya dhambi, nazungumzia asili ya Dhambi. Maana mwanadamu hapo kabla hakuumbwa na dhambi. Alipokoseaga mwanadamu wa kwanza Adamu, ndipo dhambi ikaingia duniani. Alipokuwa bustanini hana uzao, alikuwa mtakatifu. Alipotolewa pale bustanini, alipokuja huku nje akapata uzao, uzao wake wote ukazaliwa kwenye asili ya dhambi. Ndipo maandiko uliposoma kwenye Warumi 5:12 amesema kwa kukosa kwake mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kosa lake mtu mmoja dhambi iliingia duniani.
Amen.
Kwa kosa lake mtu mmoja dunia nzima ikazaliwa kwenye asili ya dhambi, na hiyo asili ya dhambi iko ndani ya roho yako, na kila mwanadamu anayezaliwa na mwanadamu yuko na hiyo asili ya dhambi ndani yake, yuko na hiyo asili ya dhambi ndani yake.
Amen. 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 Amen.
Hajalishi una dini yako, kama hujamwamini Yesu, hiyo asili ya dhambi iko ndani, hiyo asili kwa dhambi iko ndani. Maana hiyo asili walizaliwa na watoto wa Adamu, wakazaliwa na waliokuja mpaka tumefika leo, hiyo asili haijawahi kufutika. Ndio maana maandiko amesema hapo kwenye Warumi 5 amesema ya kwamba kwa sababu ya dhambi ilivyoingia duniani, hiyo dhambi ikasababisha mauti, hiyo dhambi ikasababisha.
Amen. Ndio. Ndio.